Tena namwambia Ahmed Ally anatakiwa haraka aitishe press, atoe namba, watu tuchangie ili faini tulipe sisi kama mashabiki, wasije wakalipa nini, sije kalipa timu, kwa sababu kosa tumelifanya sisi, sio viongozi.
Hizi hali sasa zinakomeshwaje kwa mashabiki wa Simba?
Hizi hali ndo kama hivyo, inatakiwa faini tulipe sisi. Yaani inapotokea faini viongozi wasilipe, sisi ndo tutakuwa tulipe nini? Tulipe faini.
Taswira ya klabu.
Taswira ya klabu haileti picha nzuri. Haileti picha nzuri. Kwanza tunaichafua nini klabu yetu? Kwa sababu anayetajwa pale ni mshabiki wa timu ya, uambiwe mshabiki wa mtaa fulani au wa nchi fulani, ni mshabiki wa timu ya Simba. Kwa hiyo inayoadhibika pale, iliyopewa adhabu pale ni Simba. Si umeelewa? Kwa sababu hata ile faini wanaolipa ni nani? Ni klabu ndio inafanya nini, inaolipa. Hata hiyo mshabiki, kwa sababu mshabiki alorusha kopo pale hajulikani. Kwa hiyo sisi wenyewe tunatakiwa tulindane, tuwe vioo katika kuwasana ili tusije tukarudia vitendo kama vile.
Pengine mashabiki huwa wanashindwa kujizuia, pengine timu yao inapofanya vibaya hawana uvumilivu huo.
Unapoingia kwenye mchezo wa mpira lazima uwe na kitu kinachoitwa tolerance. Chochote kinaweza kafanya nikatokea. Uwe na hali ya uvumilivu, kukubaliana na hali ambayo hukuitarajia. Sasa kama huna tolerance ndio unakutana na vitu kama hivi. Kama ingekuwa katika maisha yani watu wangekuwa hawana tolerance ya kuvumiliana, hata wazazi wetu wasingetuzaa wala ndoa isingefikisha miaka 20 15. Watu wanakosea, watu wanakoseana, lakini mwisho wa siku wanafanya nini? Wanasameheana. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunatakiwa tuwe na tolerance katika kufanya kushabikia mpira. Bila hivyo basi kila siku itakuwa ni watu wa kupigwa faini na hatimaye inaweza ikatokea kitu cha ajabu tukafungiwa hata kuingia bila mashabiki. Sawa, especially katika michezo ya nini, michezo ya CAF. Ingawa katika bodi yetu ya ligi hapa mambo hayo wanakuwa hawana, lakini CAF ukishafanya matukio ya ajabu ajabu kama haya, basi huwa mara nyingi wanakuambia usiingize mashabiki na faini juu.
Ndio. Pengine natamani hiyo ikatokea tena kwenye ligi yetu NBC.
Mimi sitamani itokee kitendo chochote, yani kitendo chochote ambacho kinaashiria sawa kuishusha hadhi ligi yetu, sitamani kitokee, kwa sababu thamani ya ligi inalindwa na ule utaratibu wa ligi the way inafanya nini, inavyoendeshwa. Kwa hiyo sitamani mimi vitu vya ajabu ajabu faini vitokee, watu tucheze mpira. Mpira ni sehemu ya burudani, mpira ni sehemu ya kufahamiana, mpira ni sehemu ya ushindani. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Wanaposhindana watu wawili, mmoja anashinda, ikishindikana suluhu, ndio mpira ulivyo.
Kwa maana hivyo sasa itabidi mashabiki wa Young Africans sasa wawe mashabiki bora kwa Tanzania.
Wawe nini?
Mashabiki bora.
Wao wenyewe wamerusha machupa. Mimi mwenyewe nashangaa mashabiki wa Yanga kwa nini hawakutozwa faini? Kwa sababu ile mechi wamerusha machupa, wamefanya vurugu, wametukana sana. Si umeelewa? Na mpaka wengine wamediriki kwenye mitandao dhidi ya Mtibwa. Wametukana, especially kwa mfano kama Godi Yanga. Godi Yanga kaitukana bodi ya ligi kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu na adhabu haijafanya nini, haijatoka. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Leo Tamu alishawahi kufungiwa. Alifungiwa akaambiwa alipe faini, akitaka afunguliwe alipe faini ya milioni 5 na alilipa. Umeelewa? Kwa sababu ya kuitukana nini? Kumtukana nini? Kuitukana TFF. Si umeelewa? Shirikisho la mpira. Kwa hiyo hata Godi Yanga ilitakiwa yale matusi, tena matusi ya nguoni katukana. Ilitakiwa yani sistahili hata kuyarudia. Nitaonekana mimi ndo nimetukana. Lakini hakufungiwa wala hakuguswa. Lakini ilitakiwa hata wa mashabiki waguswe na hizo adhabu ili kuweka nini? Kuweka tahadhari ili watu wasije wakarudia nini matendo yanayofanya nini yanaendelea.
Bwana, hapa katikati mambo yamekuwa magumu kidogo, tuzungumzie uzalendo kidogo. Jana tumeona timu ya taifa, Taifa Stars ikicheza na timu ya Liechtenstein, wanasema ni kitaifa kidogo ambacho watu wapo karibu 4,000. Jana wamefungwa goli moja kwa 40,000, wamefungwa goli 1-0.
Hapana, mpira upo hivyo. Inawezekana watu wakawa 40,000, kwenye 40,000 unaweza ukachuja wachezaji wazuri tu ukawapata. Mimi naweza kukwambia kwa mfano, kuna wale hivi visiwa vya Komoro. Sawa. Wako watu hata watu 300,000 400,000, lakini wana timu ya taifa nzuri. Sio, umeelewa? Visiwa vingi. Sawa, Cape Verde hawazidi hata milioni 1, 800,000, lakini wana timu ya taifa nzuri. Mpira ni kujiandaa tu na kuweka nini? Na kuweka misingi iliyokuwa thabiti katika kuelekea katika kuiandaa nini? Kuiandaa timu.
Pengine Taifa Stars waliingia kwa kujiamini.
Umeelewa? Taifa, unajua timu yetu ya taifa ina jambo moja. Ikikutana na timu ndogo huwa inacheza kitoto, ikikutana na timu kubwa huwa inacheza kikubwa. Dharau. Kwa hiyo sisi tulichokikosa pale ni commitment. Wachezaji wameshindwa kujituma, wamecheza kwa dharau. Si umeelewa?
Taifa Stars.
Yaani wachezaji wamecheza kwa dharau. Yaani timu yetu kama ingecheza na Kameruni, jana ungelishuhudia pira. Kwa sababu anajua hawa ni Kameruni. Lakini ile timu walidharau kwa sababu hata wachambuzi wetu na nyinyi waandishi wa habari ndio mliosababisha timu ya taifa, wachezaji wa timu ya taifa wawadharau wale jamaa. Mtu anakuambia wamefungwa goli 7 na nani? Goli 7 wale wamefungwa na nini? Na Belgium.
Belgium ni timu namba 3 duniani kwa ubora. Sasa wale wakiwafunga 7 ni haki yao, lakini sisi tumechukua zile goli 7 walizofungwa na Belgium, tukajua na sisi tunaweza tukawafunga hata 3. Mpira huko hivyo. Kwa hiyo dharau kuandaa wale jamaa ndio iliyopelekea mpaka kupoteza nini ile mechi. Tumetengeneza nafasi 4 kipindi cha kwanza, tumeshindwa kufanya nini? Kuzitumia. Si umeelewa? Haya, tumekuja kipindi cha pili tumetengeneza nafasi 2, tumeshindwa kufanya nini? Kuzitumia. Wao wamepata nafasi Counter attack ndio ilienda kuzaa nini?
moja.
Kuzaa goli. Na ni dharau za wachezaji. Bado wamkimbize mtu, wao wananyosha mikono wanaomba offside. Cheza kwanza, referee ndo aje baadaye akwambie hiyo offside. Ndio kilichotokea jana. Kwa hiyo dharau. Na hata Gamondi kusema kwamba lawama zote atupiwe yeye, anatujua Watanzania. Sisi ni watu wa masimango, ni watu wa kuongea, lazima tungemgusa yeye.
Kwa maana lawama.
Ndio maana yeye amesema lawama zote nitupieni mimi, kwa sababu anajua sasa siasa ya mpira wa nini wa Tanzania. Lakini kiuhalisia Gamondi hana lawama. Yeye ameita kikosi bora na vikosi alivyovipanga pale uwanjani kapanga bora, mifumo ni sahihi, isipokuwa wachezaji wenyewe wameshindwa katika matumizi ya nini ya nafasi. Tumekosa goli nyingi, tumewadharau wale jamaa, ndicho kilichopelekea mpaka kufanya nini, kufungwa.
Kwa sababu ya watu
Faisal wangu ninayemjua sio yule aliyokuwa anacheza jana.
X Factor.
X Factor jana akashindwa kuutumia nini X Factor wake. Idi Nado ninayemjua mimi sio yule, umeelewa? Mzee wa kuchacharika, mzee wa machachari, ingia hapa ingia pale.
Au na pale langoni.
Kwa hiyo wamecheza kwa dharau. Morris Abraham ninayemjua sio yule, kidogo yeye alipoingia akabadilisha mchezo.
Aishi Manula.
Chabalala ninayemjua sio yule. Hata Aishi Manula hakustahili kukaa golini, alitakiwa aende na move. Ule mpira kama ndo Diarra anauwa yeye. Si umeelewa? Lakini kwa sababu ule mpira ulikuwa mbali na yeye Aishi Manula alikuwa aende na move, alikuwa yuko ndani ya 18 ndo kashindwa kutoka, anakuja kutoka tayari jamaa kashafikia mpira kamchagua engo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni swala la mpira, ni vitu vya nini vya kawaida sana kwenye mpira.
Baada ya mpira kumalizika, ni kama msemaji wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe ni kama amevalia njuga sakata hili, pengine kuna namna anataka kumuumiza mwalimu Gamondi, pengine ilikuwa sahihi kuondoka Young Africans kwenda kuitumikia Taifa Stars.
Ally Kamwe, unajua wewe nikwambie kitu. Kama utawachukua Ally Kamwe wawili, sasa hivi kuna Ally Kamwe wawili. Kuna Ally Kamwe yule wa mambo 10 ya mpira, alikuwa anafanya kazi Azam. Na huyu Ally Kamwe aliokuwa Yanga. Sasa hivi ukiwakutanisha lazima wapigane ngumi. Kwa sababu huyu Ally Kamwe wa Yanga anamchafua Ally Kamwe yule wa Azam kipindi kile.
Wa
Ally Kamwe anaujua sana mpira. Isipokuwa Ally Kamwe unajua kitu chochote, hata uwe na degree 2, uwe wewe profesa, ukishaingia Yanga tu akili yako inabadilika. Ndio Ally Kamwe kilichomkuta. Ally Kamwe hakustahili kabisa kumgusa Gamondi. Gamondi amefanya nini? Yaani yeye kitendo cha Gamondi kuondoka Yanga, unajua Yanga kitu chochote kikiondoka kwao si mchezaji. Si umeona alipokuwa anamwandama Kibabage? Lakini alikuwa ni kipenzi chake, alikuwa rafiki yake. Alivyoondoka Yanga tu tayari amekuwa adui yake, kwa sababu sasa hivi yuko Simba. Kwa hiyo hata Gamondi kitendo cha kukaa karibu na nani? Na Kibabage. Mazoezini pia alipoonekana ameongea vitu vingi. Kwa hiyo havistahili kimpira. Hii ni timu ya taifa. Inapoitwa timu ya taifa, Mudathir si wa Yanga, lakini mimi GB64 kwa sababu ni shabiki namba 1 wa timu ya taifa, mimi nampenda sana Mudathir. Hakuna mtu aliyeumia baada ya kuumia Bacca na Job. Nimeumia kwa sababu najua nini kinachoenda kutokea kwenye timu yetu ya taifa. Ndio kile cha jana. Angekuwepo Bacca na Job, lile goli sio goli. Wana spidi, wanajua kutaka. Sio, umeelewa? Lakini yule Abdunuru yeye bado ni mgeni wa timu ya taifa, ndio kwa mara ya kwanza anaitwa timu ya taifa, ameshindwa kufanya nini? Kufanya reaction. Na Mwamnyeto tunajua Mwamnyeto ile 1v1 speed counter attack imepigwa, Mwamnyeto ni mzito. Mwamnyeto mzuri, timu ikiwa inacheza hapa aerial ball, mnacheza kwa mipango. Lakini ikishapigwa counter attack huwa mara nyingi Mwamnyeto ana mbio za kukimbizana na mafuadi wenye spidi kubwa. Kwa Abdunuru ndo alitakiwa auwai ule mpira. Pale angekuwa Bacca au Job ule mpira angeuwai. Sio, umeelewa?
Na wanasema kwenye nafasi ya ushambuliaji walitamani kuwa na Clement Mzize.
Mzize, sasa Mzize ana majeruhi. Suleiman Mwalimu na Mzize ni vitu viwili tofauti, ni mbingu na ardhi. Hata jana sikatengeneza nafasi mbili. Moja akampa Faisali, zote alimpa Faisali. Moja Faisali kafunga, refa kakataa. Nyingine Faisali akagongesha nini? Mwamba. Bado Suleiman Mwalimu alifanya kazi. Naye mwenyewe katengeneza nafasi mbili, katengenezwa moja na Faisali, amempiga kipa chenga, bahati mbaya amefanya nini? Amekosa mpira, umefanya nini? Umepaa. Suleiman Mwalimu ameshacheza Wydad. Sasa unamfanishaje na Mzize? Ameshacheza kombe la dunia, yani mechi ya Manchester City na nani? Na Wydad Casablanca. Unamfananisha na Clement Mzize bwana? Nitake lazi.
Ah?
Nitake lazi.
Kwamba ni vitu viwili tofauti.
Vitu vile tofauti. Suleiman Mwalimu tayari ana experience ya kucheza na nini? Na timu kubwa.
Mm.
Kuitwa kwa Nickson Kibabage, mwalimu Yusuf Kagoma na mchezaji mwingine Morris Abraham kunaleta picha gani kwa wekundu wa Msimbazi?
Na Morris Abraham. Kwamba kikosi chetu sasa hivi ni kizuri na kimefanya nini? Kimeimarika na wachezaji wanatumika. Ingawa jana Yusuf Kagoma hakutumika, sawa, lakini Morris Abraham tumemuona alivyoingia. Sawa, timu ndio ikawa sasa inashambulia. Umeelewa bwana, tumetengeneza nafasi, ametengeneza nafasi takriban mbili. Sawa, wachezaji wenyewe wanafanya nini? Wanakosa. Na hata ukimwangalia Kibabage alivyoingia, akawa anapanda anaingia mpaka ndani ya box, tofauti na alivyosema nini, alivyocheza Chabalala. Kwa hiyo wao vijana wenye wadogo wadogo ndio wanatakiwa sasa hivi watumike sana, kwa sababu tunaiandaa timu bora kuelekea kwenye nini, kwenye AFCON. Kwa hiyo ni chachu na ni nzuri kwa mwalimu Gamondi. Mimi naona anatutengenezea timu iliyokuwa bora mpaka tunafikia AFCON.
Mipango yako sasa hivi inaridhisha?
Mipango yake inaridhisha. Sawa, mipango yake inaridhisha. Uwezo ukasema mipango hairidhishi wakati ndio mwalimu kwa mara ya kwanza ametupeleka 16 bora. Yaani wewe jambo lote lililoshindikana kwenye mpira.
Lakini wanasema Stars inafunga kwa papatu papatu sana.
Wao ndio wanaongea na maneno yao, lakini kwa sisi tunaojua ni mipango ya mpira, watu wanashinda kwa mipango. Watu wanashinda kwa mipango.
Jimmy, nikushukuru sana, tutakuja kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo.
Asante sana.